Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa Yanga ikiwa wameshinda mchezo wao mkubwa, mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao umechezwa kule Zanzibar, na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 6 dhidi ya CBE, na Yanga pia wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga wanarudi tena kukipiga katika ligi kuu na wamesafiri sasa hivi wapo kule mkoani Mbeya na wanatarajia kucheza mechi yao ya pili katika ligi kuu mzunguko wa kwanza na klabu ya kule Mbeya inayoitwa KenGold FC, na mchezo wao wa kwanza Yanga iliweza kuifunga Kagera Sugar kwa bao 1, so ilishinda, lakini KenGold FC mchezo wao wa kwanza haijashinda. So kesho Jumatano Yanga wanakipiga na KenGold FC ya kule Mbeya, na kocha wa Yanga Gamondi ameweza kufunguka mengi na kuelezea maandalizi ya mchezo huo ambao utachezwa kule Mbeya mida ya saa 10 jioni. Gamondi anasema ni mchezo wetu wa pili kwenye ligi kuu bado kuna safari ndefu, lakini huu ni mchezo muhimu kwetu na tunahitaji kupata matokeo. Leo jioni kwenye mazoezi ya mwisho nitaona uwanja kama utaruhusu kucheza mchezo wetu, basi itakuwa nzuri kwa upande wetu, na kama itakuwa tofauti tutahakikisha tunapambana kupata ushindi. Siku zote timu yoyote ikicheza na Yanga wanakuwa makini na kutafuta matokeo kama sisi. Tutacheza kwa tahadhari na tuna wachezaji wazuri wenye uzoefu wa kucheza kwenye mazingira yoyote. Najua mashabiki wetu wanapenda tushinde magoli mengi, lakini sisi kama walimu tunaangalia sana kwenye uhalisia na kitu cha muhimu kwetu ni ushindi, na kama mechi itaturuhusu tupate magoli mengi basi tunajituma mpaka mwisho kufanya hivyo. Gamondi pia akamwongelea mchezaji au beki wa Yanga ambaye ana umbo dogo Dennis Nkane. Gamondi anasema Dennis Nkane kwangu namuona ana uwezo wa kuwa beki wa pembeni anayeweza kushambulia wing back, kwa sababu ana kasi na ujuzi. Naamini hii nafasi itamjenga kuwa bora zaidi kwenye siku za usoni. Huyo ni Miguel Gamondi akimwongelea Dennis Nkane ambaye yeye pia alipata nafasi ya kucheza kwenye mechi ya Klabu Bingwa Afrika dhidi ya CBE, na tulimuona alikiwasha vibaya, alikuwa anawapiga chenga watu na alizuia vizuri na alikuwa na kasi ya ajabu. Ni Gamondi akielezea maandalizi yao dhidi ya KenGold FC ambao wapo kule mkoani Mbeya na watacheza mchezo wao wa pili wa ligi kuu na utachezwa mida ya saa 10. So mashabiki na wapenzi wa Yanga mkae tayari kwa mechi hiyo vizuri kabisa. Endelea kwa karibu na Kasomo TV kwa habari zote zinazotokea za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.
Pigwa wanalipwa kwa kufungwa magoli. Tumemaliza ama?
Kwa kumalizia, unaiona vipi mechi ya marudiano kati ya CBE na Young Africans?
Yanga washashinda.
Washashinda.
Yanga washashinda. Yaani Yanga na CBE.
Kwa nini bana?
Wale CBE walikuwa wanakunywa goli 7 pale. Kwani si ilikuwa iko wazi? Yaani CBE walikuwa wanakunywa goli 7. We Dube kakosa goli 3. Chama kakosa goli. Mzize kakosa goli. Sijui Azizi kakosa goli. Max kakosa goli na kipa. Yalikuwa mangapi hayo? Karibia 7. Ilikuwa zahama tu. Wale ilibidi tu Mungu awatetee wasifunge goli nyingi. Wanaenda pale katika dimba la New Amaan Complex. Wanakutana na Yanga ambayo wameshalishwa ndimu. Nimeona kocha Gamondi amekaa na wachezaji wake, amewaambia wachezaji wake anataka wafunge magoli, hakuna kutegemea mtu. Amemwambia Azizi hakuna masuala ya kumtegemea. Azizi ana tabia ya kutaka Dube afunge sana. Sasa hivi Azizi unapata nafasi ya kupiga piga, unapata nafasi ya kufunga funga. Baadaye mtaanza kupeana yani mtaanza kupeana mara baada ya timu kushinda mtaanza kupeana.
Hivi Chama,
Unajua Yanga wana ile tabia kuungana. Na matajiri wao kweli wanakubali kuungana na hela wanatoa.
Faisal ambaye alikuwa Azam FC na Faisal ambaye alikuwa Young Africa, mafanikio zaidi kayapata akiwa na timu gani?
Faisal ubora wake umeongezeka maradufu akiwa Azam FC.
Kwa nini? Kwa sababu ameenda pale as a Faisal Salum, ameenda kupambana zaidi yeye kama yeye, ameenda kutetea jina lake na amefanikiwa katika hilo. Pale Yanga kila mmoja alikuwa anatafuta ufalme. Kwa hiyo hata kama alikuwa anafanya vizuri, haikuwa rahisi jina lake kuimbwa kama ambavyo amekuwa Azam FC. Watu wa nje ndio walikuwa wakimuona Faisal akifanya vitu vizuri kwa sababu wanamuona akiwa Azam FC. Ukiangalia Azam FC competitors wake ni nani? Utampata Jibril Sila, utampata yule Kipre Junior aliyoondoka. Lakini Young Africans kuna Pacome, sijui kuna Maxi, sijui kuna watu kibao chungu nzima. Chama ameingia sasa hivi, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuibuka. Hata pale Yanga sasa hivi leo ukiulizwa star wako ni nani, bado huwezi kumtaja kwa sababu ukiangalia Aziz Ki bado anajitafuta. Aziz Ki yule msimu uliopita hajaanza na gia ile, kwa hiyo Aziz Ki mwenyewe bado anajitafuta.
Ubora umepungua.
Ubora wake umeanza kushuka kutokana na ameanza na tempo ya chini sana. Inawezekana ubora hujapungua, ila ameanza na tempo ya chini sana.
Hamisa anafanya yake.
Azizi pia ana mambo mengi sana nje ya uwanja, kwa maana misele utamkuta huku, utamkuta huku, utamkuta kule, lakini inabidi apate utulivu. Unless otherwise kuna watu atachukua majina pale. Kuna watu wataondoka pale kuchukua jina lake, kwa sababu Azizi tayari ndio MVP. MVP inabidi acheze ki MVP. MVP inabidi aamue mechi. Sasa kama MVP sometime unashindwa kuamua mechi, unaweza ukapotea kwenye ramani. So naona Faisal akiwa Azam ameimbwa zaidi, lakini akienda pale Yanga ataimbwa maradufu kwa sababu ana kipaji. Unajua Faisal sio mchezaji wa mazoezi, ni mchezaji mwenye kipaji kama Messi. Messi amezaliwa tu kucheza mpira kuwafurahisha watu. Lakini pia ukiangalia Faisal naye amezaliwa kuwafurahisha watu. Kwa hiyo ni mtu anajua mpira kweli kweli.
Tukirejea katika klabu ya Simba Sports Club ambayo tumeona wametoka kucheza na Al Ahli Tripoli mechi yao ya mzunguko wa kwanza na wakatoka kwa bila kufungana, na vile vile tumeona Simba wakiwa hawajapiga shot.
Rusha chupa za maji ukaweza kutoka bila kufungwa au bila kuruhusu. Na maana Simba wako vizuri, kwao ni ushindi ule, unajua. Kwa sababu wangeruhusu goli walau hata wangeruhusu goli moja ingekuwa na mtihani mkubwa pale. Lazima ashinde goli mbili bila pale. Sawa. Lakini kwa sababu anaenda kuanza mechi upya pale kwa Mkapa, mimi nawapa Simba nafasi kwa sababu ile refa aliamua ile kwamba ile mpira ulichezwa.
Penalty ya wazi.
Yaani Che Malone asingegusa ule mpira, angempa sababu mwamuzi kwenda kuangalia.
Ile ilikuwa ni penalty ya wazi.
Kwa sababu mpira umesukumwa, ukaguswa mpira ukatoka. Mwamuzi huwa anahesabu mpira, huwa anahesabu miguu ya mtu. Ndio mchezaji mwenye, ndio wanasema ndio mchezaji most paid, bilioni 4 amesajiliwa ule mchezaji Al Tripoli. Hajafunga goli mbele ya Abdulrazak Hamza, lakini pia Che Malone Fondoh ameshindwa kufanya ubalaa, sio? Kwa hiyo still Simba kwa sare au suluhu aliyotoka kule, kwao ni ushindi. Watengeneze majina, nampa Simba nafasi kubwa pengine kwenda kuondoka na ushindi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wa Simba inabidi waamke. Mfano Mutale bado haonyeshi ubora wake. Mutale anatembea uwanjani, anafanya dribbling ambazo hazina maana. Kuna muda anatakiwa aachie pasi, atembee, achukue nafasi, apige pasi ya cross. Moloko vile, Yesu Moloko. Na alikuwa ana tabia kukimbia, anapiga cross. Sasa huyu Mutale sehemu ambapo anatakiwa apige pasi anataka dribble. Kwa hiyo bado inabidi abadilike, pamoja na Balua pia inabidi abadilike. Aleta za wise wachezaji walionao kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, Simba amekamilika, wanaweza wakafanya kitu kwenye mechi.
Ama wewe baada ya kufanya kile ukija pembeni, baada ya kuangalia mechi unasema yule sio mimi. Yaani hii kwa kweli kama meneja, pengine sisi tuna tofauti kwa sababu tuko nje ya wewe ambao umekaa wewe.
Okay, nadhani umetumia neno ghadhabu kama kubwa kama zito sana. Yeah, sisi kama Young Africans unapokuwa kwenye majukumu haya ya kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, always sisi ni washindani, lakini mbali tu na kuwa washindani, sisi tunahitaji kupata matokeo. Mechi zote ambazo sisi tunacheza ni mechi ambazo zina demand sisi kuweza kupata ushindi. So ukiwa kwenye touchline pale na kuna vitu ambavyo ukaona vinaenda kuzuia wewe kuweza kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, hauwezi ukafurahishwa. So ile mizuka ambayo unaiona au zile reaction ambazo huwa unaziona pale ni kutokana tu na jinsi ambavyo mchezo unakuwa unaendelea na kuna vitu ambavyo unaona vinaweza kwenda kuzuia wewe kuweza kutimiza lengo ambalo ni kupata ushindi. So